Tamasha hili linaweza likaja likapata sura pia katika kuitangaza Zanzibar, kuieleza utayari wetu wa kuruhusu Wawekezaji kuja Zanzibar na kuwapa vivutio mbalimbali. Ndugu zetu wa Just Fit hapo naona na wao wameshahamasika. Kwa hiyo itakuwa ni sababu ya kuhamasisha na wengine ili waweze kuja kuwekeza Zanzibar katika shughuli mbalimbali za kibiashara.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na viongozi, wadhamini, mabalozi na wajumbe wa kamati ya maandalizi ya tamasha la michezo ya kimataifa ya Marathon yaliyo chini ya uratibu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo pamoja na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar. Amesema mchezo wa Marathon ni miongoni mwa mambo yenye kusisimua utalii, hivyo akaahidi serikali kuunga mkono hatua zote za maandalizi ya mashindano hayo hadi kukamilika kwake.
Lakini kwa upande mwingine, madhumuni ya michezo kukuza vipaji na kuleta afya, yote hayo ni mambo ambayo kama serikali tuna wajibu wa kuyaunga mkono. Lakini hamkuishia hapo, mmekwenda kwenye swala sasa la charity. Ile hali ya kutaka kuwasaidia wazee, nayo mnaisaidia serikali kwa sababu ni wajibu wa serikali.
Rais Dr. Mwinyi amepongeza mabalozi na wadhamini wa tamasha hilo kwa utayari wao wa kufanikisha tamasha hilo. Amesema kufanyika kwa tamasha hilo kutaleta chachu ya kurejesha matamasha mbalimbali ambayo kwa sababu moja au nyingine yamesimama.
Kuna yale matamasha ya utamaduni, kuna matamasha kadhaa. Unajua wenzetu kule nje kila siku wanabuni matamasha, lakini lengo lake ni kuvuta watalii. Kwa hiyo na sisi tunapenda Zanzibar siku moja iwe ni tamasha baada ya tamasha, linaisha hili linaanza lingine, linaisha hili linaanza lingine.
Naye Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, Leila Mohamed Musa, amesema tamasha hilo litafanyika Julai 18, 2021 katika uwanja wa Amani na kuhusisha mbio za masafa tofauti ambapo washiriki watapita katika maeneo mbalimbali ya jiji la Zanzibar. Aidha, amesema mashindano hayo yatahusisha watoto na wazee watakaokimbia masafa ya mita 700 ambapo washindi watatunukiwa zawadi.
Hichi kuanzia 2002 mpaka sasa Zanzibar hayapo tena ya mashindano, yalikuwa yamesimama, na kutakuwa na kategori mbalimbali za haya mashindano, Mheshimiwa Rais.
Mapema mwenyekiti wa kamati hiyo Hassan Zanga amesema kamati imeamua kurejesha mashindano hayo kwa lengo la kuhamasisha michezo yote ikiwemo marathon pamoja na utalii kupitia sekta ya uchumi wa buluu. Nao mabalozi wa kamati hiyo Maulid Kitenge, Hilary Matuta, yaani Zembwela pamoja na Salama Jabir wamemwomba Rais Dr. Mwinyi kuzihamasisha kampuni na taasisi zilizopo Zanzibar kudhamini mashindano hayo.
Mkazo ule wa kutaka makampuni ya Zanzibar yasaidie kwa 100%, mimi nafikiri kusema kweli Mheshimiwa, hili tutakuomba utupigie upatu. Tumepata makampuni kutoka Tanzania bara, NMB kusema kweli asante sana, Vodacom kutoka makao makuu tunawashukuru. Kampuni ya vifaa ya Just Fit kusema kweli wao ndio wamekuwa wa kwanza kabisa baada ya wazo hili.
Nao wawakilishi wa kampuni zinazodhamini mashindano hayo, benki ya NMB, Vodacom pamoja na kampuni ya Just Fit inayojishughulisha na shughuli za michezo, wamesema wameamua kuunga mkono wazo la kufufua mchezo huo ikiwa ni hatua ya kuunga mkono juhudi za serikali za kukuza uchumi kupitia sekta ya utalii. Katika hafla hiyo, kamati hiyo imemkabidhi Rais Dr. Mwinyi vifaa mbalimbali vya michezo kwa ajili ya ushiriki wake na familia yake katika mashindano hayo. Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.